Tume ya uchaguzi imewataka wanasiasa kuhakikisha wanazingatia sheria za uchaguzi kipindi hiki ambapo Kenya inajiandaa kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Afisa mkuu wa IEBC kaunti ya Kajiado, Festus Musheke, alitoa wito huu alipokutana na wagombea viti mbalimbali vya uchaguzi. Robert Masai ana maelezo zaidi.
Huku zikiwa zimesalia siku 81 kabla ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupuliza kipenga cha mwisho kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu, tume hiyo katika kaunti ya Kajiado imeanza kuandaa vikao na wanasiasa kutilia mkazo sheria za uchaguzi, wanasiasa wakitakiwa kuzingatia sheria hizo.
Tumekubaliana ya kwamba kila mwanasiasa atafanya siasa yake kwa njia ya amani na atahakikisha ya kwamba haki za Wakenya wengine zimefuatiliwa katika hii kampeni, na kila mwananchi amepewa fursa ya kuhusika katika siasa na kusikiza sera za wanasiasa wengine, na hakutakuwa na kampeni ambayo inaendeshwa kwa njia kinyume na sheria.
Mbali na kikao hicho kuandaliwa katika maeneo bunge yote ya hapa Kajiado, pia wale wanawania katika ngazi ya kaunti walipata fursa ya kuelimishwa zaidi kuhusu sheria hizo.
Na wamekuwa pia very friendly na sisi, na hakukuwa na sarakasi kutoka candidate yeyote, na hakuna dalili ya wasiwasi kutoka kwa commission.
Sisi tutafuata sheria, tutafanya yale mambo yanahitajika, na tunaomba kwamba IEBC ihakikishe kwamba kila mmoja ambaye anawania kiti anafuata hizo sheria.
We will abide by the Electoral Code of Conduct to do issue-based politics and free from violence, and to accept the verdict of the people in each and electoral area.
Kwa kauli moja, waniaji wote wakitaka tume ya IEBC kuhakikisha kuwa mchakato wote kuanzia sasa unasheheni uwazi.
Tuache siasa ambayo italeta mgawanyiko kati ya makabila. Twende tutafute kura zetu kwa amani.
Na tungetaka ile kiongozi ambaye wananchi wataamua apewe hiyo heshima yake, na wale watashindwa wakubali ya kwamba lazima in every competition kuwe na mshindi na ambaye atashindwa.
Viongozi wa kike ambao wanawania viti mbalimbali wakitumia fursa hiyo kuwataka wadau wote kuhakikisha kuwa wanawake wanapata mazingira salama ya kuendesha kampeni zao.
IEBC wapate kuangalia maslahi ya wamama, hatutaki kuona vurugu ya kina mama kupigwa ama kunyanyaswa.
Hata sisi wamama tutajitokeza, tutajipigania na tutahakikisha haki zetu zinatimika.
Tunaomba amani na tunaomba kabisa wamama wapewe nafasi mzuri kuomba kura.
IEBC itaanza mchakato wa kuwapiga msasa waniaji wa viti mbalimbali hapa Kajiado kuanzia tarehe 29 mwezi huu hadi tarehe 6 mwezi ujao kabla ya kuwaidhinisha wanasiasa hao kushiriki kinyang'anyiro cha mwezi Agosti. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.